Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 16 ilipoishia. Nilipoangalia vizuri niliona majeraha mwilini kwa baba yako, huku Balize akijinadi kwa sauti, "Tulikuahidi ukiitoa siri hii lazima leo ufe." Ugomvi uliendelea huku baba yako akiendelea kujeruhiwa. Bahati mbaya baba yako katika kurudi nyuma alijitega na kuanguka chali. Hapo ndipo Balize alipomvamia pale chini na kuanza kumshambulia kwa kumchoma visu visivyo na idadi. Baba yako alipiga kelele za msaada, ajabu hatukupata. Mimi nilitetemeka hadi haja ndogo kunitoka. Nilijizoazoa na kupata stuli na kumpiga nayo Balize kichwani ili amwache baba yako. Akiwa amepasuka kichwani, damu zikimtoka, alijinyanyua alipokuwa ameanguka na kunifuata. Sikubali, nilimvaa mzima mzima na kukutana na ngumi nzito iliyopelekea nipoteze meno mawili ya mbele, pia kupigiza kichwa ukutani na kunifanya nipoteze fahamu. Niliposhtuka nilijikuta nipo hospitali nikiwa na bandeji kubwa kichwani na mdomo umevimba huku nikiongezwa maji. Nilijiuliza pale nilipofika na kumbukumbu ziliponirudia nilijikuta nikisema kwa sauti, "Mama, mume wangu yuko wapi?" "Tulia kwanza upate nafuu," muuguzi alinituliza. "Hapana, siwezi kutulia mpaka nijue hali ya mume wangu." "Kwani ilikuwaje?" "Jana nilishtuka usingizini na kukuta kuna mtu ndani mwetu akimshambulia mume wangu na kisu. Nilipotaka kumsaidia alinishambulia kipigo na kupoteza fahamu. Mwanangu yuko wapi?" "Pole sana, mwanao hayuko hapa hospitalini, uliletwa peke yako." "Mungu wangu, mwanangu, jamani, mwanangu atakuwa wapi?" "Tulia, nina imani yupo. Na mume wangu yuko katika hali gani?" "Mwili wa mumeo umeletwa hapa, upo kwenye hali mbaya sana kutokana na kutobolewa sehemu kubwa ya mwili na kisu, kitu kilichopeleka apoteze damu nyingi na mwili wake kuwa na majeraha mengi yaliyopelekea kupoteza maisha." Hapana, hapana, jamani, mume wangu! Niliangua kilio kumlilia mume wangu mpaka macho yakavimba, nikawa naona kwa shida. Usiku wa siku ile nilijiwa na ndoto iliyoonyesha tukio zima lililochukua uhai wa baba yako. Nilijikuta nikipiga kelele kama mtu aliyerukwa na akili. Amini usiamini mwanangu. Kutokea pale akili haikukaa vizuri na kujikuta niko hapa mpaka leo hii. Mama, una uhakika hakuna kitu kingine kilichosababisha kifo cha baba zaidi ya ulichonieleza? Nilimuuliza mama huku moyo wangu ukiwa na kitu kizito ndani chenye maumivu makali. "Hakuna mwanangu, ilionekana walimtumia baba yako kwa manufaa yao na si sehemu ya mpango wao. Na wewe ilikuwaje umeupata ugonjwa huu?" "Kama nilivyokueleza, kuna kipindi huwa nakuwa sawa kama hivi. Siku moja nikiwa natazama taarifa ya habari pamoja na ugonjwa wetu wa akili, kuna kipindi unaweza kusema hakuna mgonjwa, lakini siku vikituchachia utaona sote hatuna hali. Mara nyingi huwekewa runinga kuangalia taarifa ya habari, ndipo nikamwona Balize akitoa misaada kwenye kituo kimoja cha kulelea yatima. Nilishtuka sana na kujikuta nikijiapiza lazima nilipe kisasi kwa mume wangu. Nilijenga urafiki na muuguzi mmoja. Siku ya zamu yake nilitoka kwenda kumtafuta Balize ambaye niliamini nikimuua hata watu wakiniua nitakuwa nimelipa kisasi cha mume wangu. Kwa vile nilikuwa mgeni jiji la Dar, nilitafuta ofisi za Balize na kufanikiwa kuziona, lakini mazingira ya kuingia kwake yalikuwa magumu kutokana na ulinzi uliokuwepo pale. Sikukata tamaa. Nilitafuta nyumba yake na kufanikiwa kujua anapokaa Mikocheni B, nyuma ya Shoppers Plaza. Nikawa natoka hospitalini siku shoga yangu akiwa zamu na kwenda kumvizia na kisu changu kibindoni. Nilitamani siku moja ateremke kwenye gari na kutembea kwa miguu kisha nifanye yangu, lakini siku zote aliingia na gari na kuniacha nimesimama kama sanamu. Wazo lilikuwa akisimama gari getini, kabla geti halijafunguliwa ili gari liingie ndani, niwahi nigonge dirisha, akifungua tu amekwisha. Siku moja kama kawaida niliwahi kufika na kusimama mbali kidogo. Saa 1 usiku gari ya Balize lilisimama kwenye geti la kuingilia kwake. Nilichepua mwendo kidogo mpaka kwenye gari upande anaokaa Balize, siti ya nyuma, na kugonga kioo cha dirisha la gari. Dirisha lilifunguliwa na Balize alitoa kichwa kunisikiliza, ndipo alipokutana na kisu kilichotua barabarani jichoni na kumfanya apige kelele za maumivu. Mama, nakufa, jicho langu! Kabla ya kuongeza pigo lingine, walinzi waliwahi kunishika huku nikimsindikiza na maneno ya uchungu. Una bahati, shetani mkubwa, lazima nami nikuue kama ulivyomuua mume wangu. Kauli yangu iliwashtua wote na kutaka kujua alimuuaje. Dada, kamuua mumeo kivipi? Mimi na yeye tunajuana, lazima nimuue ili nilipe kisasi cha kumuua mume wangu. Huu si mwisho, afe yeye au nife mimi, nimfuate mume wangu. Nilishikwa na polisi na kuonekana na matatizo ya akili na kurudishwa Muhimbili, ambako ilionekana nilitoroka wodi ya wagonjwa wa akili. Baada ya kurudi Muhimbili, nilijipanga kufanya shambulizi lingine ambalo lilihitaji silaha kali kama bastola ili nimuulie mbali. Kumbe shambulizi langu lilimjeruhi sana Balize, kupelekea kupoteza jicho moja. Hilo liliwashtua sana washirika wenzake kuanza kunifuatilia. Baada ya kujua nipo hapa, walipanga mpango mbaya wa kunimaliza kabisa kwa kutumia mmoja wa wauguzi ambaye alipewa sumu ambayo aliniwekea kwenye sindano na kunisingizia ananipatia kinga. Athari ya sumu ile ilianza kuonekana baada ya kupata vidonda mdomoni na kwenye ulimi. Kuna kipindi ulimi ulikuwa ukiniuma na kutoa damu, nikawa siwezi kula wala kunywa mpaka nikawa nalishwa kwa mirija. Uchunguzi ulipofanyika, ilionekana kuna sumu niliyopewa na kusababisha madhara makubwa mwilini mwangu iliyopelekea kuharibu maini na figo. Hapa nilipo mwanangu, naishi kwa kudra ya Mungu, lakini ndani mama yako nimeoza. Mama, pesa zikipatikana unaweza kupandikizwa figo lingine na pia hata maini. Mwanangu, wala usipoteze nguvu zako. Matatizo yangu hayahitaji kupoteza pesa kwa vile nimeoza kila kona ya mwili wangu. Hapana mama, usijikatie tamaa na kuahidi kukupambania. Najua, lakini tumechelewa sana. Hapana mama, nitakupeleka India. Japo sikujua pesa nitaipata wapi, nilijikuta nikipata ujasiri na kumwahidi mama. Umechelewa, wala usipoteze pesa mwanangu. Sumu walioniwekea ni za kijasusi inayomuua mtu taratibu, pia unachelewa kuijua, na siku ukiijua unakuwa umechelewa kwa kuwa tayari imeathiri sehemu kubwa ya mwili wako. Usifikiri ni hayo tu, sumu ile imenisababisha kansa ya damu. Mama, nilishangaa kuona jinsi ubaya wa washirika wa baba walivyomfanyia kitu kibaya mama yangu. Na aliyefanya vile alichukuliwa hatua gani? Alifukuzwa kazi. Kufukuzwa tu, mengine yanatia kinyaa tu yaache. Mama, na kuahidi kile aliyehusika juu yenu wazazi wangu atalipa, nilisema kwa uchungu. Zulfa, abe mama, si hilo tu, pia nina kansa ya kichwa ambayo inaelekea kwenye ubongo, hivyo wakati wowote nitazimika mama yako. Japokuwa tumechelewa kuonana, lakini una nafasi ya kufanya jambo ili nafsi zitulie. Nifanyeje mama? Lipa kisasi kwa wote watano. Nataka wafe kifo cha mateso makali. Mimi waliniwahi, bila hivyo ningewamaliza wote. Na kuahidi mama kulipa kisasi. Japokuwa sijui nitaanzaje, lakini naapa kwa mchana wa jua kali, kila aliyehusika na maumivu ya wazazi wangu atalipa, na Mungu atakusimamia kulipa kisasi chetu, alisema huku akifuta machozi. Zulfa mwanangu, usiape nafasi machozi. Siku zote machozi huondoa ujasiri. Lia moyoni ili kuongeza ghadhabu ambayo itakutia ujasiri na kuondoa uoga. Na kuahidi mama, Kwa vile muda ulikuwa umekwenda, niliagana na mama ambaye siku ile alikuwa na furaha ambayo ilimshangaza kila mmoja. Nirudi nyumbani nikiwa na mzigo mzito moyoni mwangu. Kwa vile mama alinieleza kuwa kulia kunaweza kuniondolea ujasiri, pia siri yangu iwe chachu ya kulipiza kisasi. Mama alinionya siri yangu nisimwambie mtu kwa kuhofia watu kumtisha au kumpoza kwa maneno yenye busara, pia kuelezwa mistari ya kwenye vitabu vitukufu juu ya kusamehe au kumshtakia kwa Mungu. Nilijitahidi kuficha mabadiliko yangu ili wasinishtukie nyumbani, japokuwa kila nilipokuwa peke yangu nilihama kimawazo mpaka waliponishtua. Japokuwa mama alinikataza kulia kwa kuamini maumivu yaliyo moyoni mwangu ni kichocheo cha kulipa kisasi. Unaweza kufuatilia hadithi hii kupitia tovuti ya Mwananchi, pia Mwananchi Digital katika mtandao wa YouTube. Itaendelea tena kesho. Mimi ni msimuliaji wako Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.